إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma salatu wassalamu ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Ayuha al-muslimun, uhayyikum bitahiyya al-islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu, kabla sijaendelea na maudhui ambayo biidhnillahi taala natakiwa kuileta kwenu kisha kuweza kuiingiza katika kuifanyia kazi, naomba kila ambaye amehudhuria katika eneo hili ana makusudio ya kuweza kuacha athari katika Uislamu anyanyue mkono. Kila ambaye ataka kuondoka duniani aache athari katika umma wa Kiislamu anyanyue mkono. Naona mikono yote isipokuwa ya mwandishi wa habari jamaa yangu. Asante, jazakumullahu khair. Ni hasara kubwa sana ukiwa umezaliwa Muislamu alafu umekuwa katika malezi ya Kiislamu alafu usiache athari. Na kila mmoja aliyekuwa hapa anaacha athari kwa ile nafasi yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maudhui yetu ambayo nimeona pamoja na safari, lakini naangalia shiari ya semina yetu, al-insania atifatun samia la ta'rifu watana wala qauma wala launa wala jinsa. Utu na ubinadamu ni katika maneno mazuri sana, maneno ambayo hayajui nchi wala hayajui rangi wala hayatofautishi watu. Utu mpaka mtu kuja kutoa msaada na kuweza kuchangia mambo mbalimbali katika jamii, atakiwa ni lazima ajengwe. Na mimi naanza na kisa cha mmoja katika waandishi anaitwa Mustafa Lutfi al-Manfaluti. Kwenye kitabu chake amekipa jina An-Nadharat. Azungumzia tukio la mwanamke aliyekwenda kutwa amekufa juu ya mlima. Mwanamke kifo chake alikwenda kutwa juu ya mlima, hakuna watu. Baada ya madaktari kumpima, akakutwa amekufa kwa sababu ya njaa. Mwandishi anajiuliza mafungamano baina ya njaa na kwenda kufa mlimani, mbona ni vitu tofauti sana? Kwa nini hakufa kwenye makazi ya watu? Mwisho mwandishi akasema inawezekana alipohisi njaa kali alibisha hodi nyumba za watu, lakini alipewa majibu mabaya na kurudishwa.
Inawezekana alisimama maeneo watu wanapita akiomba, akitaka msaada, lakini hakupata msaada. Mwisho kwa akili yake akadhania ulimwengu wa mawe una huruma zaidi kuliko ulimwengu wa binadamu. Akaona aondoke kwenye makazi ya watu, aende akapande juu ya mlima, na huko kifo ndio kilimkuta. Mimi ninapozungumzia kujitoa kwa ajili ya kuisaidia jamii, ndiyo tabia ya waja wema, na hasa kuiokoa nafsi ni katika maeneo makubwa. Mwanadamu kuna maeneo matatu anaathirika sana. Wasipotokea ndugu zake kuja kumuhami, inawezekana itakuwa ni chanzo cha kupoteza maisha, kupoteza dini, kupoteza chochote alichokuwa nacho. Maeneo matatu haya, eneo la mwanzo ni eneo la afya. Hapa alikuwa anazungumza Shekhe Muhammadaini. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe siha njema na amzishie elimu yenye manufaa. Mimi nimekaa Sudani miaka 8. Wakati ninasoma, katika baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa ni agenda kubwa ya kugawa nchi, eneo la mwanzo ilikuwa ni kuweka hospitali za kuhama. Inawezekana nchi imewasahau, wakaingia watu wengine kuwahami na kuwasaidia, mpaka mwisho wakaona rais hatufai, tuna haja tujitenge. Nini? Mgonjwa alipopata msaada. Eneo la pili ni umaskini, na eneo la tatu ni taaluma, ujinga. Mjinga asipofundishwa, mgonjwa asipofanyiwa mambo ya lazima ambayo anayahitaji, na maskini asipopata msaada, hii jamii ina roho ngumu sana. Mimi mara nyingi nasema mwanadamu ili aishi vizuri, basi ni lazima tuwe na utu, tubebe hisia za huruma, tubebe hisia za kujali, ili tuweze kufika mbali na jamii iweze kuishi katika amani. Sura ambayo Allah ameishusha, sura ina aya chache. Kabila ambayo limetajwa kwenye Qur'ani, Makuraish, liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hii sura yazungumzia Makuraish na msafara wao, mpaka wajiuliza huu msafara ulikuwa umebeba nini mpaka utajwe kwenye Qur'ani. Kumbe msafara huu ulikuwa ndani yake kuna pasenti ya wanyonge. Mwenyezi Mungu anasifu msafara wa Makuraishi wa biashara, wakiuza kama unavyotoa kodi, basi kuna pasenti ya wanyonge kwa kadri ya thamani ya mzigo wako. Allah jalla jalaluhu Akasifu msafara huu kwa sababu ndani yake kuna kujitoa kuwasaidia ya wale ambao hawana. Mimi najua nikizungumza na walio katika uwanja huu, jiji la Mwanza, ambalo mimi si mwanasiasa kutembea maeneo mbalimbali, lakini nasema hili ni jiji kimtazamo wangu mimi la kipekee, na mahudhurio yalivyokuwa makubwa. Na pia niwashukuru Waislamu wa jiji hili, kipindi hichi cha vurugu wao wakaanzisha jambo la kipekee ambalo takiwa liigwe na Waislamu wengine katika maeneo tofauti tofauti. Leo tukiwa na mihadhara mbalimbali, lakini mojawapo ni kuwaweza kuwatazama na kuwaliwaza ndugu zetu watakuwa na mahitaji maalumu. Naomba niingie kuonesha umuhimu wa kujitoa kwa ajili ya watu. Qala sallallahu alayhi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema mbora wa watu ni yule ambaye atakuwa na manufaa yanakwenda kwa watu wengi. Kuna baadhi ya watu wanaishi kwa ajili ya nafsi zao. Kuna watu wanaishi kwa ajili ya watu. Mimi mara nyingi nikizungumza huwa napenda hadhira niione namna gani tupo pamoja. Yule ambaye anajiona anaishi kwa ajili ya nafsi yake anyoshe mkono. Anayejiona anaishi kwa ajili ya nafsi yake peke yake. Naomba yule ambaye anajihisi anaishi kwa ajili ya watu anyoshe mkono. Anayejihisi nafsini mwake kwamba mimi naishi kwa ajili ya watu. Ahsante, shukran. Wakubwa wote duniani wanaishi kwa ajili ya watu. Wadogo wote duniani anaishi na hisia za umimi, nafsi nafsi. Maisha yake duniani kama vile anaishi siku ya Kiyama. Hadhira tukufu, tukianza kuangazia malipo ya mtu ambaye anafanya jambo likaweza kumfikia ndugu yake na faida kubwa ikaonekana. Kwanza naomba utambue, anayemnufaisha mwenzake Allah hamuachi peke yake. Kaida ichukue, atakayeishi kwa ajili ya watu na manufaa yale yakafika kwa ajili ya watu, Allah jalla jalaluhu hamuachi peke yake. Maneno haya ameyasema Mama Khadija akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalla la yukhzika Allahu abada, hapana, Mola hatakuacha peke yako wewe. Kwa nini? Innaka la tasilu rahim, wewe unaunga udugu. Wataksibu almajum, unawasaidia wale ambao hawana kitu. Watuqri dhaif, unawakirimu wageni. Watasduqu alhadith, unasema kweli. Watahmilu alkal, unabeba majukumu ya watu.
Mama Khadija anamuhisabia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah hatumuacha kwa sababu anaishi kwa ajili ya watu, na anaishi kwa ajili ya watu, Allah hamuachi peke yake. Kwa maneno ya Allah, man qatala nafsa bighairi nafsi au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a, atakayesababisha kifo cha nafsi moja kama vile ameua watu wote, na atakayesababisha kiumbe kupata uhai kwa mchango wake wa damu kana kwamba amezifufua nafsi zote kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi moja utakapochangia damu yako, inawezekana nafsi ile ingekosa damu ile ingekuwa ni sababu ya kifo, lakini ikapata faraja, ikapata uhai. Unaambiwa kama vile umeweza kufufua au kuwapa uhai viumbe wote kwa malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja, watukufu wa Islam, tulifanya mchango. Ule mchango kulikuwa na ushindani baina wanawake na wanaume. Bahati mbaya mgeni rasmi ilikuwa ni Sheikh Salim Kahtani. Sheikh Salim Kahtani ndiyo mgeni rasmi. Nikasimamia mchango. Baada ya mwisho zikatakwa zile hela zihesabiwe, nani mshindi baina ya wanaume na wanawake. Mimi nikasema msizihesabu. Kwa nini shekhe? Nikasema naogopa aibu. Allah amejalia tone la chozi likitoka ndani ya jicho, basi ni dhamana ya kutokuchomwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ainani lan tamassahuma an-nar, macho mawili hayatoguswa na moto. Ainun bakat min khashyati llah, jicho ambalo limemwaga machozi kwa ajili ya Allah. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na jicho ambalo limefanya ulinzi kwa kulinda kwa ajili ya Allah. Au ainun khadhat an maharimillah, jicho ambalo liliangalia kando kujiepusha kuangalia machafu. Mimi nafanya kiasi katika hii hadithi, ikiwa mtu kamwaga chozi ni sababu ya kutokuadhibiwa, chozi na damu. Hivi unajua kuna kiumbe usiku kucha ilikuwa analia, amekosa damu salama, alafu wewe ikawa ni sababu ya kwenda kumnyamazisha. Unajua una malipo kiasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia uzito mkubwa wa mtu kuweza kujitoa kwa ajili ya ndugu zake. Hadithi ambayo ameitaja Imam al-Bukhari, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akiwaambia masahaba, ma minkum al-yawma asba saima, qala Abu Bakr ana, qala man minkum al-yawma at'ama miskina, qala Abu Bakr ana, qala man minkum shay'a janaza, qala Abu Bakr ana, qala man minkum ada maridha, qala Abu Bakr ana, qala majtamana fi imri'in illa dakhala aljanna.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahabi, nani kaamka asubuhi leo kafunga? Anasema Abu Bakar, mimi hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu nimeamka nimefunga. Akasema tena, nani kaamka leo katoa sadaka kumpa ndugu yake miskini? Anasema Abu Bakar, mimi hapa Mtume wa Allah. Mtume anasema tena, man minkum al-yawma ada maridha, nani katembelea mgonjwa leo? Qala Abu Bakar, ana ya Rasulullah. Nani leo kaenda kufanya mazishi, kampeleka ndugu yake kwenye nyumba yake ya akhira? Qala Abu Bakari, ana. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akasema, mattamana fi imri'in illa dakhala aljanna, mambo haya manne hayakusanyiki kwa mtu isipokuwa ataingia peponi. Ukiangalia matatu yote, mambo matatu yote yanakwenda manufaa yake kwa watu isipokuwa funga. Kina mama, Asia alipomuona Nabiullahi Musa mdogo ataka kuuliwa, alisema la taktuluhu, simuue. Maneno yake yale ikawa ni sababu kufanya awe hai Nabiullahi Musa. Allah akamchagua akamuingiza katika wanawake bora duniani, na ndiye mwanamke aliyeona janna wakati anaadhibiwa na Firaun. Qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Neno lake alisababisha uhai wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, ikawa ni sababu ya Allah kumchagua huyu mwanamke kwenye pepo za juu, lakini duniani akawa na dhikrun hasan, na utajo mwema. Watukufu ambao mmehudhuria hapa kongamano hili ambalo limebeba anwani nzito, anwani ambazo zimekuwa ni ngumu wakati mwingine kuzisikia, tutazisikia leo. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kila ikitajwa minasaba ya watu kujitoa, kisa cha mwanamke aliyempa mbwa maji. Mwanamke mwenyewe alikuwa anafanya biashara ya kujiuza ukahaba. Alipopatwa na hisia za mbwa anataka maji, kiu alichokuwa nacho, akasema huyu mbwa amepatwa na kiu mfano wa kiu ambacho nimekipata mimi. Akarudi kisimani, akachukua soksi zake, akamkamulia mbwa maji mpaka akatosheka. Ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo damu yako usipoitoa itanyonywa na minyoo. Ndio nachokiogopea. Minyoo naisubiria hiyo na hauna malipo. Katika jambo la ajabu, kuna baadhi ya ibada zina malipo makubwa sana kwetu, lakini mara nyingi hatujui thamani na uzito wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi kila nikiweza kutazama Allah alivyojalia subhanahu wa ta'ala, hii ni amalu tatawu'i, ni jambo la khiari, na jambo la khiari mara nyingi limewekewa malipo makubwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nikisoma tabia za waja wema, muangalie Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Nabiullahi Musa anakimbizwa, ambaye ya Musa, Innal mala ya'tamiruna bika liyaktuluk fakhruj inni laka minan nasihin. E Musa, watu wamekaa mkutano wanataka wakuue, toka haraka na kupa nasaha. Nabiullahi Musa akakimbia, pamoja ana woga, ana njaa, lakini alipokuta watu wenye kuhitaji maji, watoto wa kike wawili wanahitaji maji, wawape mifugo yao. Nabiullahi Musa pamoja na hofu na njaa na ugeni, lakini tabia za waja wema bwana. Na mimi ningekuwa mashekhe wana majukumu makubwa, lakini ningeanza na mashekhe kwenda kutoa damu salama, tukaonyesha mfano. Na hii mada naona kuna watu akiambiwa inatolewa damu aonekana kama inatolewa roho. Kimwambia tu nikakutoe damu, hisia zake kama inatolewa roho. Jamani, mara nyingi zikisomwa aya za Allah na zinapotajwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hautambui ndugu yangu Muislamu utaingia peponi kwa lipi. Kuna mtu ameweza kufanya huduma ndogo, huduma ndogo, akaonyeshwa malipo yake na Allah, akajuta kwa nini hakufanya zaidi ya vile alivyokuwa akatoa. Kwa hiyo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhill, akawapa maji wanyama aliwakuta na wale mabanati, kisha akatulia kwenye kivuli akasubiria msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la ajabu, unapofanya jambo kumsaidia mtu kwa ajili ya Allah, hata usipoweka manuizi, Mwenyezi Mungu atakutatulia shida zako. Na mimi nakwambia wallahi, enuka kwenye kiti chako, wende pale, nuia, mwambie ya Rab, damu yangu hii naitoa iwe ni sababu ya uhai wa kiumbe, na mimi nakuomba ya Allah niondoshee shida zangu, alafu uone, alafu uone. Kuna siku moja nikiwa katika jiji la Arusha, niliwaambia hivi, naomba kila mmoja atoe mchango, alafu amwambie Mwenyezi Mungu ampe mbadala. Ikifika saa 4 za usiku Allah hajakupa mbadala wote, nipigie simu, namba yangu ya simu naitoa. Umemuomba Mwenyezi Mungu akupe mbadala kwa manufaa ulioyatoa, alafu hujaona mbadala wote, ikifika saa 4 usiku nipigie simu. Allah hakuachi wallahi, wallahi. Na mimi nataka niwaambie, nilipofanya hivyo mfika saa 4 ya usiku, ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wamemaliza tarawih, nimekaa hoteli nasubiria simu. Fanya hivi, simu ya mwanzo, roho yanienda mbio, nasema haya. Asema shekhe, nashukuru, ni kweli wallahi, ni kweli shekhe. Akaanza kutaja mambo aliyofanya msikitini, mbadala Allah aliyompa. Toka kwenye kiti chako, nuia zile shida ulizokuwa nazo, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, hii damu ndio rasilimali yangu kubwa ninayomiliki, naitoa kwa ajili ya huduma. Tena huduma hii ikimfikia Muislamu, ikimfikia asiyekuwa Muislamu, una manufaa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sijui nitatumia lugha gani kwa wale wanaozungumza. Mimi nimalizie. Waislamu tukifanya jambo letu, hakuna viumbe ambao wana huruma na viumbe kama Waislamu. Wallahi hakuna. Wametangulia wenzangu kuyazungumza mengi. Sisi tuna huruma na viumbe kuliko watu wengine, na ndio maana mfumo wetu, Na mimi naogopea kuna mada zinakuja za kuzungumzia huruma, sitaki kuitaja, lakini hakuna viumbe wenye huruma kama waliosoma Uislamu na wakautambua. Ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, ya Rab, kuomba ya Allah muondoshe shida zake. Mwenyezi Mungu muondoshe shida zake za dunia na za akhera. Na kuomba ya Allah kama alivyokuwa na huruma na kiumbe asiyomjua, naomba Mwenyezi Mungu muonee huruma. Na kuomba ya Allah, tuna shida nyingi lakini bado tuna huruma na viumbe wako. Na kuomba Mwenyezi Mungu ya Allah, tunalifanya twafanya kwa ajili yako. Na kuomba Mwenyezi Mungu ya Allah, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, unzurna bi rahmatik. Allahumma unzurna bi rahmatika ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma taqabbal lana hadhihi al-khatawat min huna ila dhalika al-makan. Allahumma uktub lana hadhihi al-khatawat. Mwenyezi Mungu tuandikie hatua zetu, jalie ni sababu ya kusamehe makosa, jalie ni sababu ya kutuondoshea shida zetu, iwe ni sababu ya kutupa afya njema. Na kuomba ya Allah, damu tunaoitoa iwe ni sababu ya Allah kutuhifadhia afya zetu, masikio yetu, macho yetu, mili yetu. Na kuomba ya Allah, naomba Mwenyezi Mungu jalia kama tuna maradhi basi iwe ndiyo dawa. Aqulu ma tasmaun, jazakumullahu khairan, sallallahu wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.